Watukutu watukutu roho zao mbaya, watukutu watukutu roho zao mbaya. Watoto ni wadogo ila mtaani balaa, chimba goma chimbo ndilo kutwa wanachimana, ina bide bide, watuku wanaufanya na watukutu hao, watuku wanaufanya. Watukutu ni wabaya likoni wanajulikana, wajukuu wanakufanya afande anaonekana, hawatukutu hao likoni wanajulikana, wajukuu wanakufanya afande anaonekana, hawatukutu hao.
Niki?
Habari ya saizi daktari?
Nzuri sana, nikusaidieje?
Nimemleta msichana wangu, hali bado si nzuri. Tulikuja hapa juzi Juma Alhamisi, mtoto wangu yani vile tu daktari, lakini nasikitika, mtoto wangu alivamiwa na vijana wa sasa hapo Approved, wakamwibia, na pia mtoto wangu alimbaka
Na hiyo incident ilifanyika wapi?
Approved hapo.
Na mtoto anaitwaje? Nani mtoto? Miki. Nimeangalia hapa dawa ulizopewa sio mbaya. Kwa hiyo usijali, very soon utarecover, utaendelea vizuri. So far nimeona hata hauna ugonjwa wote wala hujaathirika. So mama, nitakushauri mtoto anafaa apatiwe guidance counseling ndio ili asijifeel mpweke sana. So we normally have our guidance counseling on Thursdays. So on Thursday nitaomba ufikie hapa mapema ndio daktari wetu atakuwa hapa. The next thing nitakupatia some medicine ambazo zitampatia nguvu zaidi. Alafu pia anafaa apatiwe guidance counseling na mpatie morali asijifeel vibaya ama nini, ndio kidogo aweze kurudisha hali yake ya kawaida.
Sawa daktari.
So nitakutuma pale chemist kwa dawa fulani, alafu utaniambia vinaendelea.
Nashukuru daktari, maanake mimi mwenyewe kama mzazi pia hilo jambo lanisikitisha, lakini tufanyeje, yote ya Mungu.
Mtoto usijali, utapona. Sasa tumia dawa. So unachokitaka utaenda pale pharmacy utapatia dawa.
Naam. Haya, shukrani daktari.
Karibuni sana.
Haya, wacha tukachukua hizo dawa tumwangalilie.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Naomba Mungu mwanangu achangamke.
Poleni, poleni. Poleni sana.
Haya, shukrani. Haya mwanangu, keti hapa. Wacha nikuchukulie dawa hapa. Niko hapa mami. Habari ya saizi dada?
Nzuri mama,
Nimetumwa na daktari hizi dawa.
Haya, sawa, subiri.
Haya.
Mimi ndo naenda kama na mama.
Oa dokta.
Mama! Daktari!
Nini? Nyamazeni, mna kelele.
Hizi hapo utampa mbili mara tatu. Hii hapa atapaka huko kwenye michubuko. Hii hapa moja mara tatu. Hii atampa moja mara moja asubuhi, kila siku asubuhi. Haya, atapoa mtoto, atakuwa sawa, usijali mama.
Haya, nashukuru daktari.
Damu, cheki damu, damu, cheki damu.
Ndiyo mwanangu.
Una nini?
Watu wale walionibaka.
Ah, we.
Cheki damu, cheki damu.
Kafa bwana dokta.
Mimi ndo naenda uni wangu, mimi ndo naenda uni wangu.
Na kuna nini?
Emergency daktari.
Kamanda wangu, mimi ndo naenda hivi.
Oa dokta. Oa dokta, bwana askari wangu bwana ndio hivi bwana.
Ah, dokta mwanangu.
Oa, unamuona mwanangu.
Cheki mchuzi. Cheki mchuzi.
Usiwaze mwanangu.
Tafadhali nyingine, kaeni nje tafadhali, mnapohudumia.
Huyu ndo mchizi wa mtilimbwa ndo naenda hivi mwanangu. Baba Bichi boy. Wanarudi pole pole.
Hey, hii inakaa shooting.
Daktari, na hakika kweli huyu mtu ni ajali ama daktari?
Hii inakaa risasi.
Mama. Mama.
Hii inakaa risasi.
Wa dokta pole pole dokta.
Nini imetokea? Mmeripoti polisi?
Oa dokta, msaidie bwana dokta, huyo atakufa bwana, msaidie.
Mimi naumia. Wa kamanda wangu.
Polisi mimi nilikuwa hapa juzi kwa naleta mtoto wangu, nikaja nikaripoti kesi ya kwa mbako. Wale watu mimi ninawaona leo, naona hapo Kindunguni dispensary, mimi sina raha kabisa polisi.
Umeona wapi?
Kindunguni dispensary.
Afande.
Ndio mkuu.
Lazima tuwakamate hao vijana. Na vile sasa afande mkuu yuko ndani, lazima tumfikishie huo ujumbe. Maana tuliwatafuta wakakosekana. Si angalia wamerudi tena.
Sawa.
Tunaonekana nini? Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Lazima tuende kwa mkuu. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Asante mama, asante sana.
Haya, asanteni.
Ah, sawa sawa.
Yes, please. Come in. Yes, afande.
Pale. Wale vijana ambao walionekana watukutu. Wale ambao walimnajisi yule binti juzi wamerudi tena, wamewaona hospitali ya Kindunguni.
Yes. Yes. The case, we had it on Thursday.
Yeah.
Perfect. Afande, lazima watoto wapatikane.
Yeah. Yes sir.
Deputy President juzi mlimsikia venye alisema.
Yeah.
Inaonekana sisi maafande huku Likoni hatuna kazi ya kufanya. So we must get our watoto with immediate effect. Pigia dereva alete gari. ASAP.
Yes sir.
Perfect. Yes, afande.
Samahani mkuu.
Bila samahani.
Ya, nilikuwa na maoni kidogo.
Yes, please.
Nilikuwa na suggestion kabla gari ikuje, nifike kwenye scene nikaangalia watoto wako vipi ili nikapa ya.
Yes. Yeah. Perfect. Perfect. Sio wazo baya. Lazima tuhakikishe hawa watoto wamepatikana.
Kabisa kabisa mkuu. Thank you mkuu.
Halo mkubwa, sema umefikia wapi mpaka sasa?
Niko tu within. So, toka kidogo nje nikuone.
Sasa mkubwa, mimi naja hapo nje, sawa? Hata sio wasiwasi. Niambie mkubwa.
Poa poa.
Iko nini? Kuna vita kwani?
Iko vita mwanangu, iko.
Aha.
Unajua nini? Hapa mko salama kabisa.
Mbona sema hivyo tena?
Leo mkuu yuko patron na ameagiza watu waje hapa. So cha kufanya muondoke, mtoroke tafadhali. Kwa usalama wenu tu. Mimi nimetumwa tu nije waangalie, lakini pia mimi nawajua. So please, tokeni.
Asante kwa hiyo taarifa, acha nitayarishe vijana wangu.
Tokeni. Poa poa, tokeni sasa hivi tafadhali.
Sasa hivi afande.
Tokeni.
Oya, daktari, cheki daktari, angalia ni. Nataka tupige ripoti kwanza station.
Kontozi mwanangu, kontozi.
Hatujamaliza matibabu.
Usifanye first aid, kila kitu tutamfanyia sisi. Tukishaenda kwenye hiyo kupiga ripoti hapo kama polisi.
So unaenda kuchukua ofisi.
Tunachukua OB kwanza tunashughulikia.
Hebu usilazimishe bwana, wabebe wabebeleka
Sela, sela, sela.
Sawe, sawe.
Sawa, amka mwanangu, askari wangu kamandeni, twende zetu asubuhi.
nini? Hebu wapite waende.
Ah, kamanda wangu jikaze mwanangu.
Au sio? Ile ile kiaskari askari.
Jikaze kikomando mtoto wa kiume.
Au sio? Twende zetu. Wa, dokta.
Karibuni, karibuni sana.
Poa poa, haina shida. Tutakuja tena. Kaze mwanangu, askari wangu.
Wako wapi?
Samahani mkuu, wametoka katika hali ya tatanishi sana, sielewi.
Hali tatanishi gani? Shit! Tutakuwa tunacheza mchezo mbaya na hawa watoto. Imekuwa nini afande?
Samahani mkuu, mimi mwenyewe pia sielewi. Nimetoka maabara kidogo naangalia hivi siwaoni.
No, no. Hapo kuna mchezo unaendelea.
Ndio mkuu.
Wametoroka katika hali tatanishi gani?
Sielewi pia mkuu.
Kwa nini kila siku hawa watu wanatoroka njia ambayo hatuelewi?
Ndio hivyo mkuu, sielewi.
Afande, hapa iko mchezo. Na lazima tukae tight. Otherwise, tutafanya mchezo. Lazima kuna mtu anapeana information.
Ndio.
Ambalo lilitukia juzi na nimepata habari punde tu ya kwamba wahusika walikuwa wamefika kwa hospitali yako, na kwa bahati mbaya nimefika hapa naambiwa wametoroka katika hali ya kutatanisha. So nilikuwa nataka kupata maelezo kidogo kutoka kwako ili niweze kufahamu ni nini kilichotokea mpaka watu hawa wakatoroka katika hali ya kutatanisha. Tafadhali.
Yes, karibu sana mkuu. Hapa vijana wamekuwa hapa punde si punde na these guys have received them.
Ndio. Yes.
Mmoja alikuwa na very deep cuts.
Yes.
Kama ilikuwa risasi.
Yeah.
So katika hali ya kuwahudumia hudumia, one of their friends received a call.
Yes.
For receiving the call, kutoka hapo nje kidogo, after some minutes wakuja mbio mbio hapa, wakachukua mgonjwa akatoweka. Sijajua kuendelea nini, wakasema anaenda kuchukua OB police station.
Asante sana daktari.
Asante sana.
Na wakati wote utawaona vijana hao, nitakuachia namba zangu 0726 301 626. Nipashe habari with immediate effect bila ya mtu mwingine kujua, kwa sababu vile tumegundua kuna mtu anapeana information. Nashukuru katika idara yangu ya polisi ama hapa hospitali. Asante sana. Asante sana.
Watukutu